Sisi katika nchi yetu tunajua ni khilafu hii ipo kama sala hii, na wako ulama ukawa nimesema ni Arafa utukufu wa siku au sehemu, hii khilafu ipo, shataja hapa awali.
Naam.
Mimi naona ni wako ulama wako nchi yetu tunamheshimu, wanaona hapana, huwezi kufanya ufuata hujaji, unaangalia tarehe yako. Na wako ulama wako hapa tunamheshimu, wanasema lazima ufate kule,
Ndio.
na hii iko wazi, wala tuwezi kuficha, watu wote wanajua, lakini khilafu hii ipo. Mira yangu kila mtu shekhe anamwamini, anakubali naye, amsikilize. Na watu hawa wakhtilafiana, usimponde hii, usimseme huyu vibaya, wala usiseme huyu vibaya.
Ndio.
Wewe umefunga siku ya Idi, Idi haram kufunga, somo yako batil, umefanya haram. Usimwambie huyu hajafunga siku ya Idi, amefunga yeye, naamini leo 9 kwake, kwa mujibu wa shekhe wake ameridhika naye na ushahidi wanayo, wameelewa wao.
Siku ya Arafa.
Na hao upande wa pili watu wanafunga siku ya wanakula siku ya Idi, wao kwa siku Arafa. Mbona hao wanakula siku ya Arafa, ni leo sio Idi, Idi kesho. Hao wamepoteza, wameleta dini mpya, sio nini nini. Na wao wasiseme, hawamheshimu hao, wana ulama zao na ushahidi wao wanayo, wanategemea, waheshimiane.
Ndio.
Mshasema wala hapa khilafu ipo,
Ndio.
Umeelewa vizuri Sheikh?
Naam, nimekuelewa.
Lakini mimi rai yangu mimi binafsi silazimishi mtu. Mimi nakubali ni mambo ya Arafa ina connection na watu wa hujaji.
Naam.
Kauli hii mimi nimeridhika naye, nakubali naye, lakini msimkufurishe kauli ya pili, simpi jina mbaya, siseme ibada yao ni batili, wao washapotea, sisemi.
Asante.
Kwa nini?
Ndio.
Natoa mfano moja, nafikiri Sheikh Mrisho zamani nimetoa, lakini leo narudia. Kama unayo hapa juice, glass juice hapa,
Ndio.
umeona Sheikh Mrisho glasi hii ina juice, kaja inzi fidhuli kasimama hapa
Juu ya glass.
juu ya glasi au vikombe wa juice, akasirika, wewe umevimba kabisa, sitamika kabisa, utajazba, umeenda kutafuta fimbo takumadibisha inzi.
Juice. Nzi.
Kwanza huwezi kumpiga inzi, uhakika utavunja
Glasi.
glasi, uhakika utamwaga juisi, uhakika utachafua zulia kama ipo na ardhi, meza, ardhi.
Juisi. Meza.
Uhakika huenda yuko mtu atapita kule ataumia na ile kioo, unaleta madhara mingi sana.
Ndio.
Kwa nini nimeleta mfano hii? Kufunga siku Arafa sio fardhi, au ni fardhi?
Hapana, ni sunna.
Lakini kushikana Waislamu lazima ni fardhi.
Sahihi.
Sasa kitu sunna, usivunje umoja wenu, imani yenu, heshima yenu.
Heshima yenu.
Umekubali na ridhika shekha wako fulani na mheshimu shekha wako, nenda na wao vile vile nenda, kila mmoja amheshimu mwingine. Umeshinda tupata solution.
Ndio.
Masala kama hii itakiwa watu wakae chini, aongee kwa mujibu wa elimu, sio kwa mujibu wa social media ambaye kila mmoja atakuonesha yeye anayo zaidi kuliko wengine, yeye anajua kuliko wengine, au anataka kufadhihisha, kuangusha ndugu yake Muislamu. Hiyo sio sahihi. Social media sio sehemu ya kuweka mambo sawa.
Kabisa kabisa.
Ulama wakati masala wamekhtalafiana na ikhtilafu ipo tangu zamani, ulama ahli sunna wanakaa chini, wanakaa kujadiliana, kutafuta haki na Kuheshimiana. Yuko kitu katika dini yetu, Sheikh Mrisho, inaitwa adabu alhiwar, adabu ya kuongea mtu ambaye wewe unaona umekhalifana naye, ina adabu na akhlaq,
Yule mtu ambaye umetofautiana naye mitazamo.
tofautiane. Qur'an ikasema, Qur'an anamwambia Waislamu, ahli kitabu wa Kristo na Wayahudi pamoja sisi na wao tunatofautiana katika imani. Yahudi anasema Uzair nabii mtoto wa Allah, na Kristo anasema Isa Yesu alayhi salam mtoto wa Allah.
Mtoto wa Mungu.
Hii kinyume imani yetu sisi Waislamu. Lakini pamoja na hivyo Mungu akasemaje? Wala tujadilu ahli alkitab illa billati ahsan. Kama utakufanya naye ahli kitab mujadala Waislamu, fanye naye sio hasan, ahsan, mzuri mno, tumieni lugha mno ya kuongea naye vizuri ili amfikisheni haki. Kama tunatumia akhlaqi na adabu hii, leo mambo mengi sana tukaa chini tutaelewana. Lakini masala ya Arafa moja sio moja, hii katika kitabu ipo, ulama washaongea kabla miaka karne 10 na washaongea, sio kitu ambaye imezaliwa sasa hivi.
Kabisa.
Taka watu wakae chini, mtu wakati anakuja asijae yeye kama amevimba kwanza, macho nyekundu, ana shari, aje kutafuta haki, na yuko tayari kama anaona ndugu yake anayekula haki amfate bila kukataa. Manake haki inawezekana wewe uko kwako au kwa ndugu yako. Wewe haiwezekani Sheikh Mrisho, kila kitu wewe unajua, haiwezekani.
Haiwezekani kabisa kabisa.
Lakini wewe unakuja hii rai yako wewe unakubali naye, nishatafuta ushahidi, hata kama kamata sema haki hutaki unakoraka. Hii sasa sio mjadala, ni vurugu, ni kuvunjana heshima na kudhoofisha Uislamu. Na vile vile watu wengine ambao sio Waislamu watu kama sisi wandazimu, hatuna akili, hatuna nini, sio sahihi.